Kwa siku hizi nitakazokuwa hapa, naomba unihudumie, naomba unihudumie, nitie nguvu, sema nami, sema na moyo wangu. Ninavunja kila mamlaka ya shetani, pepo wabaya, roho za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja, ninakemea, ninaharibu utendaji wa kishetani katika eneo hili. Naomba Bwana, nipe neema ya kukusikia na kukuelewa na kutenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuseme tena wote amen. Piga Yesu makofi tena makubwa kabisa. Na ubarikiwe. Sasa tukae na somo linalosema kusudi la Mungu la kukuita na kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Kusudi la Mungu la kukuita na kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Unaweza kuanza kusudi la Mungu la kuumbwa kwako na kusudi la Mungu la kukuita. Au unaweza kuanza na kusudi la Mungu la kuitwa na kusudi la Mungu la kuumbwa kwako. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo nataka tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na mstari mpaka wa 28. Haya ambayo nimetoa ushuhuda haya, ushuhuda niliotoa na shuhuda zingine mbalimbali ambazo labda nitazisema.
Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu la kutuita, lakini na kusudi la Mungu la kumuumba mtu. Katika kitabu hiki cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu baada ya kuumba, baada ya kutengeneza, baada ya kutamka na vitu vikafanyika, Biblia inasema kwa zile siku tano akafanya kila kitu. Alipomaliza kufanya uumbaji wa kila kitu, amen. Alipomaliza kufanya uumbaji wa kila kitu, mwisho akasema sasa, akiwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Najua haya ni maandiko tunayajua sana. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawala ndege wa angani, wanyama na nini na nini na nini, vitu mbalimbali pale, visema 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 na kuvitiisha. Mpango wa Mungu wa kumuumba mtu alikuwa anatafuta utawala. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Mungu alipomuumba mtu, kusudi lake apate utawala.
Na ukisoma ile mstari inayoendelea anasema akamuumba mwanamke na mwanaume, akasema wakatawala. Kwa hiyo lengo la Mungu kumuumba mtu ili afanye nini? Wote tuseme. Nasikia maneno machache, nasikia sauti ndogo sana. Ili afanye nini? Hebu mgeukie mwenzako, mwangalie usoni, unamtazama mtawala, unamwangalia hapo mtawala. Tuko pamoja? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu alikusudia kumuumba mtawala, na Biblia inasema atawale na kuvitiisha vitu vyote. Na maandiko yanasema akamuumba mtu akamweka kwenye bustani, na maandiko yanasema wazi katika kwenye ile bustani kwamba wale wanyama wote Mungu akamwambia awaite majina yake Adamu. Adamu akaanza kuwaita majina wale wanyama, na wale wataalamu wa theolojia wanasema mtu wa kwanza alikuwa mrefu, alikuwa karibu na futi 12. Kadiri dhambi zinavyozidi kuendelea, watu wazidi kuwa wafupi, lakini mtu wa kwanza alikuwa mrefu, unaonyesha tawala inayotembea mahali fulani. Tuseme tena wote amen. Kwa hiyo kama unaandika, andika Mungu alimuumba mtu ili awe mtawala. Amen. Lakini la pili anasema akatiishe. Neno kutiisha maana yake kumiliki. Kwa hiyo Adamu akatawala wakati ule, na vitu vyote vikatiishwa chini yake na vikawa chini ya mamlaka yake, mpaka wakati ambao hatufahamu baada ya kuanguka kwenye dhambi. Tuko pamoja mpaka hapa? Na baada ya kuanguka kwenye dhambi, Adamu alipoanguka kwenye dhambi akapoteza utawala. Tuko pamoja mpaka hapo? Akapoteza utawala, na sasa badala ya kuwa mtawala akaanza kutawaliwa. Akatawaliwa na vitu vingi, akatawaliwa na mashetani, akatawaliwa na nguvu za giza, akatawaliwa mpaka na Mungu, akaanza kuogopa mpaka Mungu, mpaka Mungu akawa tatizo kwa Adamu, ikawa tishio. Hiyo tunapoona hapo sasa, tunakuja katika jambo la pili. Baada ya anguko la Adamu, Adamu ameanguka sasa, amepoteza utawala. Biblia inazungumza kwamba Yesu akaja. Yesu akaja. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 9
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
na wa 10,
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
sema amen. Ukisoma kuanzia ile sura ya 5 mstari wa kwanza, tunaona sasa kusudi la Mungu kumleta Yesu kuja kurudisha ule ufalme na mamlaka na utawala ambao sisi tulikuwa tumepoteza. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Narudia tena, pamoja na mambo mengine mengi yaliyomfanya Yesu aje, Lakini mmoja wapo kubwa kabisa ni kuja kurudisha yale mamlaka na utawala na umiliki wa mtu aliyopoteza. Sema amen. Kipindi ambacho Yesu anajifunua kwa Yohana, huyu alikuwa anaona haya ni Yohana. Yohana ndiye alikuwa anaona haya, na Mungu akamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, akamwonyesha mambo yaliyokuwepo kabla hata ulimwengu haujaumbwa, akamwonyesha mambo yaliyokuwepo wakati ule, akamwonyesha mambo yatakayokuwepo baadaye. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana? Kwa hiyo Yohana aliona nyuma kabla ya ulimwengu kuumbwa, akaona wakati aliokuwepo wakati wake, na akaona baada ya wakati wake. Sasa Biblia inasema Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmo akaona jinsi Mungu alivyoandaa wokovu. Sikiliza, Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho, anajua yaliyokuwepo, anajua yatakayokuwepo. Kwa nini yeye? Kwa hiyo Mungu aliona mwanadamu atakayemuumba atapoteza utawala, na Mungu akaandaa njia ya kumrudishia tena mwanadamu utawala wake. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nataka niende taratibu tuelewane hapo. Sema amen watumishi wa Bwana. Nataka niende taratibu tuelewane hapo. Mungu aliona mwanadamu ataanguka dhambini, si kwa sababu Mungu alipanga aanguke, lakini kwa sababu Mungu anajua yote. Aliona kwamba huyu mwanadamu ataanguka, atapoteza mamlaka yake, atapoteza utawala wake, atapoteza umiliki wake, na kwa sababu hii niandae njia ya wokovu mapema. Kwa hiyo wokovu wa Yesu na kuja kwa Yesu kuliandaliwa miaka mingi kabla Yesu hajaja duniani. Kama tuko pamoja tuseme amina, watumishi wa Bwana. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa kitabu cha Ufunuo hapa kinasema wakati kule mbinguni, Biblia inasema kwamba aliona kitabu kimefungwa na kimegongwa muhuri saba. Kile kitabu kilikuwa kinaonyesha hukumu ya mwanadamu, lakini pia kinamaanisha juu ya namna mwanadamu alivyo chini ya mamlaka ya adui na hana namna ya kujitoa. Sasa Biblia inasema haleluya, Yohana akaona, halafu akasikia sauti mbinguni ikisema, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuvunja muhuri zake? Sasa kukawa kimya mbinguni, kukawa kimya duniani, kukawa kimya chini ya nchi. Na Yohana akaanza kulia kwa sababu hakuna namna ya mwanadamu kujitoa mahali fulani. Wakati analia, Biblia inasema akasikia sauti ikasema, usilie Yohana, tazama simba wa kabila ya Yuda ameshinda, apate kufungua kitabu. Wakati anatazama aone huyo simba akitokea, baada ya kumwona simba akamwona mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Sema amina, tumishi wa Bwana. Halafu Biblia inaniambia hivi, walipomwona mwana kondoo akaenda akakichukua kile kitabu akavunja muhuri zake, mbingu zikasimama, malaika wakasimama, vitu vyote vilivyoko chini ya bahari na juu ya bahari na kila mahali vikasimama. Halafu akapiga kelele akasema, anastahili mwana kondoo kwa aliyechinjwa. Halafu anasema alipochinjwa, maana yake alipopelekwa msalabani, akamlilia Mungu watu wa kila kabila. Hakuna mstari unaonipendeza kama huu. Akamlilia Mungu watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila jamaa, wa kila taifa, maana yake na Tanzania limo. Kila kabila maana yake na Wasukuma wamo. Kila kabila maana yake na Wagogo wamo. Kila kabila maana yake na Wasukuma wamo. Kila kabila maana yake na Wamasai wamo. Kila kabila maana yake na Wamakonde wamo. Kila kabila na kila Peke yao, sio swala la mataifa wa Israeli peke yao, maanake ni kila taifa duniani, wawe weusi, wawe weupe, wawe wekundu, wawe bluu, wawe kijani, Bwana amewanunua. Sijasikia amina mtumishi wa Bwana. Hebu walionunuliwa na Yesu Kristo wanyooshe mikono yao juu. Peke sema amen. Tuko pamoja. Sema asante Yesu. Nataka tupige kelele, sema asante Yesu kwa kuninunua kuwa mali ya Mungu. Sema amen. Sasa Biblia inasema akatununua kwa damu yake, akatununua. Lakini mstari unaofuata ambao naufurahia sana, nasema hivi, nataka niusome. Nasema mstari wa 9, nasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Halafu alipowanunua akafanyaje? Amewanunua tu, Biblia inasema ukawafanya,
Hallelujah.
ukawafanya, hebu sema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha hapa, sema amen. Nataka turudie wote, sema Bwana akatufanya kuwa wafalme na kuwa makuhani na kuwa wamiliki juu ya nchi, sio mbinguni, hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Hebu mshike mkono mwambie Bwana amekufanya wewe kuwa mfalme na kuwa kuhani na kuwa mmiliki. Naomba makuhani wanyoshe mikono yao kama uko makuhani hapa. Mwambie mwenzako kama wewe unakubali wewe ni kuhani, lakini mstari huo huo pia unasema wewe pia ni mfalme. Mstari huo unasema wewe pia unatakiwa kuwa mmiliki. Sema amen. Sema tena amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Yesu kwa damu yake ya thamani, kwa damu yake ya thamani amekuja kuturudishia mamlaka yale ambayo shetani aliyachukua baada ya Adamu kuanguka dhambini. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha. Kama unanielewa sawa sawa, sema amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Mungu ameleta kwako wewe, una vyeo vitatu. Una vyeo vingapi? Cha kwanza ni mfalme. Pale uliko, eneo lako unalokaa, wewe ndio mfalme hapo. Kwenye eneo unaloishi wewe ndio mfalme, ndio mtawala hapo. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Hapa kwenye eneo lote la jimbo hili la wapi hapa? Mwanza Kusini. Nasikia mtumishi wa Bwana, huyu ndiye mtawala. Mkuu wa wilaya yuko chini yake. Eneo lote la mkoa wa Dodoma, la mkoa wa Mwanza, ninyi ndio watawala. Mkuu wa mkoa yuko chini yenu. Wafalme wote wa giza wako chini yenu. Wafalme wote wa mashetani wako chini yenu. Wachawi wote wako chini yenu. Sema amina, watumishi wa Bwana.
Nataka ulielewe hilo kuanzia sasa. Kama unajielewa wewe ni kuhani na unatembea sasa, mimi ni kuhani, mimi kuhani. Kwani kuna mtu yote akikwambia wewe sio kuhani utakubaliana naye? Unajua mimi ni kuhani. Unatembea ukiwa kuhani, washirika wako wanakuita kuhani, kuhani wetu kapita pale, na wewe mwenyewe unajifahamu wewe ni kuhani. Nataka uelewe pia wewe ni mfalme. Katika maeneo ambayo unaishi wewe ni mfalme unayetawala. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapa. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Wewe ni mfalme. Hakuna wa kukutisha, hakuna kukuogopesha, hakuna kukufanya uwe na wasiwasi. Utakaa mahali popote utakapokwenda, watajua mfalme ameingia mahali hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya! Sema mimi ni mfalme, mimi ni kuhani na mimi ni mmiliki. Haleluya, haleluya. Najua utanielewa tu, najua utanielewa tu, tutakwenda pamoja vizuri. Kwa hiyo cheo chako cha kwanza cheo gani? Cheo chako cha pili limeenda ile kutokea upande wa pili kutengeneza huko. Kwa hiyo mkiingia kwenye basi mnajikuta tu mko ndani ya shimo, alafu mataa yanawaka, wanaambia hapa mnapotembea hapa juu ndio kuna bahari ya Shamu. Sasa ile unapovuka bahari ya Shamu, unapokuwa unaelekea maeneo yanaitwa Sinai, mlima Sinai, kulikuwa na masaa kama 8 tuliyotumia kufika kule. Tukaona ile nchi ya vumbi, mchanga, hamna mti, hamna majani, lakini ina milima ya safu safu, milima mirefu kama hapa unaweza ukafika mpaka Shinyanga, lakini huo mlima na huu mlima, halafu hiyo milima sio inaenda kwa kunyooka hivi, inaenda kwa kona hivi, imeenda tena kwa kona hivi, imeenda tena kwa kona hivi, imeenda tena kwa kona hivi, halafu ina safu safu, yaani huku mlima huku mlima. Mnapotembea mnakuwa kama mko kwenye bonde. Tuko pamoja? Sasa hawa watu wakazunguka kwenye ile milima, wakajua wanaenda mbele, kumbe ile bonde inaenda, alafu tena inafanya nini? Inawarudisha. Unaona? Kwa hiyo wakazunguka, kila wakizunguka walijikuta wafanya nini? Wamerudi pale pale. Ile walipozunguka sana, mwisho wakakaa, wamekaa kwa muda wa kutosha. Alafu Bwana akawatokea akasema, mlivyokaa hapa inatosha. Haleluya, haleluya, inatosha. Pandeni mwende mkamiliki nchi ambayo Bwana amewapa baba zenu, amewapa na nyinyi. Pia kelele sema amina, tumishi Bwana. Nami nimekuja na habari njema kwako. Ulipokaa katika kiwango hicho kimoja, inatosha, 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 inatosha. Sikia amina ya kutosha. Sema amen, sema amen. Inatosha. Enough is enough. Umekaa hapo, umenyanyasika hapo, umetulia hapo kwenye kiwango kimoja, kwenye hali hiyo hiyo, kwenye miaka yote mnakwenda na hali hiyo hiyo. Sasa basi, sasa basi, sasa basi, Bwana anataka upande ili ukamiliki na kutawala. Nimesikia amina watu wachache, nimesikia amina watu wachache. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie yatosha. Umekuwa na kanisa kimoja kidogo cha watu 30, sasa basi.
Tunataka kuona watu hapa wanakwenda kumiliki. Tunataka kuona watu hapa wanakwenda kutawala. Tunataka kuona watu hapa wanakwenda kuinuliwa. Wanainuliwa kimaisha, wanainuliwa kiuchumi, wanainuliwa kiroho, wanainuliwa kifamilia, wanainuliwa kimakanisa yao. Bwana akainua makanisa yao, Bwana akainua watumishi wao, Bwana akainua huduma zao. Sema amen. Haleluya. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie wakati wako umefika sasa. Bwana akutumie kwa viwango vingine. Umekaa kwenye kiwango kimoja kwa miaka mingi, yatosha. Mwambie mwenzako Bwana anasema inatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo, tuko pamoja mpaka hapo. Tunataka kuona watu wanamiliki sasa, tunataka kuona watu wanatawala sasa. Wale kwenda kuonea sasa, utakwenda kuwaonea. Yale manyanyaso ulikuwa nayo sasa unakwenda kuyapata, kuona ushindi juu ya maisha yako. Utaanza kuona hata kama kuna wachawi kwenye eneo hilo, lazima wafyate mkia na waende na watu wafunguliwe. Sisikia amina ya kutosha hapo? Sisikia amina ya kutosha? Tunataka kuona vilabu vinafungwa na makanisa yanajaa watu. Sisikia amina ya kutosha Bwana. Tunataka kuona madanguro yanafungwa na makanisa yanajaa watu. Tunataka kuona vibao vya waganga vienyeji vinaondolewa na matangazo ya Injili inabandikwa inaongezeka kabisa kabisa. Sisikia amina ya kutosha Bwana hapo. Sema mimi ni mfalme, mimi ni kuhani na mimi ni mmiliki. Nataka nikwambie Mungu ana mpango. Hajakuita wewe, sio mtu wa kawaida. Unatakiwa ukitembea popote wajue wewe sio mtu wa kawaida, na wewe utambue hilo kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema amen. Hebu sema mimi sio mtu wa kawaida. Damu ya Yesu imenibadilisha hali yangu, na sasa nimepewa kutawala na kumiliki. Sema amen. Mzee, picha hii iliandikwa hapa ilinishangaza sana. Kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua sura ya 13 mstari wa kwanza.
Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa.
Sema amen. Sikiliza. Sikiliza. Anasema hivi, unajua alivyokuwa anasoma tofauti kidogo hapa anavyozungumza. Unajua unaposoma unaweza kujua alikuwa anasoma, alikuwa anaongea, alikuwa anaongea. Lakini nataka kujaribu kufuatilia alikuwa anaongea. Basi Yoshua alipokuwa mzee, sema mzee, na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Umekuwa Hakuumba hizi sato ili wale walevi kwenye mabaa. Hizi zimetengenezwa kwa ajili ya watoto wake Mungu, wale sato, wale sato, wale sato nzuri, wale sangara nzuri. Sijasikia amina ya kutosha hapo. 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 Sema amen. Biblia inasema mtakula mema ya nchi. Muulize mwenzako, Mungu anaposema utakula mema ya nchi, utakula mbinguni, utakula hapa? Hapa au mbinguni? Muulize sasa, mbona unakula dagaa wewe? Sema amina. Pia kingine sema amen. Kuna andiko lingine linasema hivi, kuna balaa moja kubwa. Mwana wa mtumwa anapanda farasi, lakini mwana wa mfalme anatembea kwa miguu. Mwambie mwenzako hiyo ni balaa. Shika mkono mwenzako mwambie hiyo ni balaa. Wale wana wa mfalme wanyoshe mikono ya wana wa mfalme hapo. Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Tuko pamoja, watumishi wa Bwana. Na leo tunatangaza ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Lazima upande umiliki. Lazima upande utawale. Lazima upande utawale. Lazima upande umiliki. Lazima uyaone matokeo. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nawaambia ili kundi tulioko hapa, ili kundi tulioko hapa, kama tungejua nafasi yetu katika Kristo, tungegeuza Mwanza juu chini, miguu juu chini, miguu juu chini, miguu juu chini, na watu wangemtambua Mungu tunayemwabudu, wangejua uwezo wake, wangejua mamlaka yake, na wangejua sisi sio watu wa kawaida. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana hapa. Sema amen. Sema mimi ni mtawala na mimi ni mmiliki. Alafu mshike mkono mwenzako mwambie, Bwana anakushangaa kwamba miaka inazidi kwenda. Anasema bado inasalia nchi nyingi hazijafanya nini? Hazijamilikiwa. Zinatakiwa zimilikiwe, wamilikaji hawaelewi. Haleluya! Kama tuko pamoja tuseme amina, watumishi wa Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohitaji kutawala na kumiliki, lazima tupambane. Kwa mujibu wa maandiko, baada ya Yesu kumaliza ile kazi, lazima tumepewa kazi ya kumiliki na kutawala. Lazima tupambane. Sema lazima tupambane. Nasikia tu kwenye meza kubwa kubwa. Nataka tuhubiri pamoja. Tukihubiri pamoja hatutalala. Tunapotaka kushinda na kumiliki lazima tupambane. Lazima tupambane. Sema amen. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana Mungu wako
Sema amina kubwa. Tupigane mkono kama umebakia kile cheo cha uchungaji tu. Hela hawana, nyumba ngumu, wachawi wanawatesa, waganga wa kienyeji wanasumbua, wanasema hapa mahali pagumu. Hakuna mahali pagumu, hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Na pepo lolote gumu kwa mfalme aliyevikwa mamlaka na Yesu Kristo hayana uwezo, hayana uwezo. Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Sema amen. Tunataka kuona maelfu ya watu wakiokoka. Tunataka kuona makanisa makubwa yakizaliwa. Tunataka kuona jimbo letu likiwa na makanisa ya maelfu ya watu. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapo. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mlevi, hakuna mnani. Tunakwenda kutawala, tunakwenda kutawala. Sema amen. Tuko pamoja. Wangapi wanaona kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea sasa hivi? Kuna kitu kinakwenda kutokea sasa hivi. Sema amina, watumishi wa Bwana. Hii kwanza lazima ibadilike. Amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sema kwa jina la Yesu, naenda kupambana na haya mataifa kwa jina la Yesu. Lazima yang'olewe, lazima yaondoke. Sema amen. Na mimi nikiangalia hivi naona kweli kuna jeshi la maana kabisa. Kuna kitu kitakwenda kuzaliwa. Narudia tena, kuna kitu kitakwenda kuzaliwa. Na hata muda wako mfupi uliobakia, hata kama umeshakuwa na miaka 70, bado mwezi mmoja, bado siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Ni miaka 1000. Kuna jambo litazaliwa, usikate tamaa. Bwana anakwenda kukutia nguvu kutokea hapo. Kuna neema ya Mungu juu ya jambo hilo. Sema amen ya kutosha. Sema mimi ni miliki. Na mimi ni mtawala. Nataka kuona magari yamejaa hapo nje. Nataka kuona nyumba nzuri, watu wanajenga nyumba nzuri. Nataka kuona maeneo ambayo wamekaa masekta wetu wanakaa hapo. Yes, amen, napokea katika jina la Yesu. Nataka niwaambie hivi, acha kunyanyaswa na shetani ukisema kwamba ni mpango wa Mungu ni nyanyaswa. Mungu anataka tutawale, Mungu anataka tumiliki, Mungu anataka tuwe makuhani. Neno la kuhani likitoka, lazima nchi ifahamu kuna kuhani ameongea mahali fulani. Sema tena amen. Sema kwa jina la Yesu, naenda kutawala, naenda kumiliki sasa. Kwa jina la Yesu, naenda kutawala, naenda kumiliki sasa. Sema amen. Sasa tunakwenda kupambana haya mataifa mangapi? 7. Nataka nikupe taifa moja moja ili twende tukalishughulikie. Sema amen. Taifa la kwanza linaitwa Mhiti. Sema Mhiti. Mhiti ni roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya kutokuamini. Narudia tena, Mhiti ni roho ya hofu, roho ya mashaka na roho ya kutokuamini, na roho ya kutokuamini. Narudia tena, Mhiti ni roho ya hofu, roho ya mashaka na roho ya kutokuamini. Sema amen. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9.
Sura ya kwanza mstari wa 9, Yoshua. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari Na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13 yote, lakini usisome, andika tu, na sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 11, lakini nataka usome mstari wa 11.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Tarudia. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Sema amen. Pekee sema amen. Tuko pamoja mpaka hapo. Witi sema roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini. Sema amen. Mungu anaposema kitu usipime katika macho ya akili na macho ya kibinadamu. Wakati Mungu amewaambia wana wa Israeli, na waingiza katika nchi ijayo maziwa na nini? Uhakika. Bahari pale alikuwa hajui kwamba kulikuwa na bahari. Alikuwa hajui kwamba kuna mto Jordan. Alikuwa hajui kwamba kuna Wahiti. Lakini kasema na watoa hapa na waingiza hapa, na watoa hapa na waingiza hapa. Mungu anaposema haijalishi hapo katikati kuna nini. Unajua kwa nini? Kwa nini Mungu anawapeleka kwenye bahari ya Shamu? Mimi nilipoenda pale nilishangaa sana. Wakati watoka Misri wanaenda Kanaani, Mungu akawapeleka kwenye bahari ya nini? Ya Shamu. Sio kwamba kulikuwa hakuna njia nyingine. Kulikuwa na njia ambayo ungeweza kupita kwenda Kanaani bila kupita baharini. Ilikuwepo. Na mimi nilipokwenda safari mimi nilikuta. Sema Mungu. Sema Mungu. Alipokuwa anawapeleka kule, alitaka kushughulikia akili zao. Akasema hawezi kutembea na watu wasioamini barabarani. Na hivi mtu wa Mungu anaitwa Mungu wa imani. Bahari ya Shamu. Yeye mwenyewe aka huku mlima, huku mlima, mbele nini? Maji. Musa anauliza sasa tunakwenda wapi? Tunaenda Kanaani. Sema amen. Tutapitaje? Ndio njia. Njia. Walipogoma kwenda, Mungu akaamua kumwamsha Farao. Sema amen. Akamwamsha nani? Farao. Akasema nini? Farao akazima. Akamweka Farao. Sasa na Farao ndio anapiga. Walikuwa wanaangalia hivi, sasa hawaangalii tena hivyo, wanaangalia huko mbele. Musa akapiga magoti, e Mungu, maana kwanza Musa akapiga magoti. Alafu yeye Musa aliwaambia wale watu, simameni tu mkaone nini? Wokovu wa Bwana. Alipopiga magoti kwa Bwana, Bwana alifanya nini? Bwana akamwambia, waambie waendelee mbele. Mbele kuna bahari, waende mbele. Na mimi ninachoamini hivi, wangeamua kutoka. Sasa mwisho majamaa hajakwenda, huku Farao alikuja, wakaenda. Kabla haya, chukua fimbo. Akaweka hivi. Fanya hivi majamaa. Baba mmoja alienda kufanya maombi mlimani. Amefanya maombi ya kufunga na kuomba. Sasa Jumamosi ameteremka nyumbani, anajiandaa na ule upako wake ili Jumapili akafanya nini? Akahubiri. Akakuta mtoto wake Mmoja amefanya kosa, akamwita njoo, mwanangu afanya hivi, akachukua kiboko. Mama mchungaji akamwambia, ukimtandika huyu amekosea, tusimfundishe namna hiyo mke wangu. Akasema wewe jaribu tu. Yeye akafikiri utani, akafika fimbo ya kwanza pa kwa mtoto. Alipopiga fimbo ya kwanza pa kwa mtoto, akasikia mzigo mgongoni. Mama akashamrukia. Alipomrukia akamtoa hivi, akaweka kofi pa kwa mama. Mama, yeah. Sasa baba akasema, nimeshaharibu maombi. Mama analia, mtoto analia, na yeye akaanza kulia, nimeharibu maombi yangu. Nataka nikwambie, unaweza kushangaa shetani akaamua tu mke wako asitandike kitanda. Si anajua wewe hupendi uchafu uchafu, anaamua tu siku hiyo atandike. Mama vipi, mbona hujatandika? Ah, siwaona mikono. Kwa hiyo jibu namna hiyo, ukitaka kushinda wewe tandika tu kitanda, tandika. Akama kufagia fagia. Yaani fika mahali jua hila ya shetani kuifanya ndoa yako na nyumba yako iwe salama. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pia kelele sema amen. Mume wako anaweza kuja yuko na hali mbaya, ana maneno ya kushangaza. Mama mwenye akili, tafuta namna ya kuona namna ya kumjibu, kufanya kuwe na amani. Mkisha pishana ndani ya ndoa, hamtapiga hatua. Sema amen. Kama mama baba unahesabia hela ya bafuni, itakuwa shida. Na kama mama naye ana mambo yake tofauti, tayari itakuwa shida. Lazima muwe na usemi mmoja, muwe na lugha moja, na muwe na mtazamo mmoja. Peke yake sema amen. Wakati wewe unaenda kanisani, mama anakuombea. Wakati uko safari, mama yuko nyumbani anasema, mume wangu Mungu kutane naye, kutane naye tu. Sio wewe uko safari, mume wako mama anasema huyu jamaa wangelijua huko wasingesikiliza maneno yake. Mambo hayaendi. Peke shetani anaweza kuinua mzee mmoja akaanza kuleta fujo kanisani. Kuitia moyo mchungaji. Maana yake wa hivi hivi. Wa hivi hivi. Hana malengo. Pale uliko sasa kwenye kituo chako, Mungu atakuinua kutokea hapo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nimalizie mtu wa mwisho anaitwa Mwamori. Mwamori ni roho ya kugandamiza. Roho ya kugandamiza. Unagandamizwa kiuchumi, unagandamizwa kihuduma. Kuna Mwamori mgandamizaji, anagandamiza. Umewahi kusikia hali ya uzito kwenye maombi? Nimesikia watu wawili wamesema amen. Wangapi wamewahi kukutana na hali ya uzito kwenye maombi? Unaona kama unagonga mwamba. Umewahi kuona kitu kama kile? Unaomba kama unagonga nini? Mwamba. Yule anaitwa Mwamori, anagandamiza kwenye maombi. Na mwingine katika hali kama hiyo alikata tamaa kuendelea kuomba. Unajaribu kuomba, unaona hayaendi, unakaa wapi, unaona kama mwili unakataa, unalala wapi, unasimama wapi, lakini kadri utakavyoendelea, kadri utakavyoendelea, kadri utakavyoendelea, mwisho unakuta kile kitu kinafunguka fu, alafu unaanza kuendelea kuomba sasa. Umewahi kuona kitu kama kile? Anaitwa Mwamori. Sasa yule Mwamori anamgandamiza mtu kiuchumi. Unaweza kukuta mtu yeye siku zote katika maisha yake hajawahi kushika milioni.
Kabisa. Kabisa.
Akifika 90 inarudi tena 80, 70, amepanda tena 95, anaanza kushuka tena. Mwingine hajawahi kushika milioni 10, mwingine ameishia milioni 100, haivuki hapo. Unagandamizwa kiuchumi hapo hapo, unapambana unapambana unapambana, wewe ni milioni, unapambana pambana, wewe ni milioni 2 tu, kisha unateremka tena. Leo tunakwenda kumwambia huyu Mwamori aachilie katika jina la Yesu. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache. Mwingine kwenye maombi hajawahi kuomba masaa 3. Amekazana sana lisaa moja. Atasimulia mwaka mzima, hajawahi kuomba saa moja. Hawezi kuvuka. Sema amen. Mwingine kanisa lake ana miaka 20 kwenye kanisa halikui. Wakienda wakifika 100 wanaanza kushuka tena chini. Halafu baadaye wanaongezeka wanaongezeka, wakifika tena 100 tena jaribu linatokea tena wanarudi tena chini. Mwamori anakandamiza hiyo shughuli. Leo tunakwenda kumwambia Mwamori kwa jina Yesu, achilia watu wa Mungu. Sema amen, mtumishi wa Mungu. Sema amen. Pekee sema amen. Vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Sisikia amina ya nguvu hapo. Sisikia amina ya nguvu hapo. Bwana ainue huduma yako kuanzia sasa. Bwana ainue utumishi wako kuanzia sasa. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Wewe Mwamori, toka mbele yangu. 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 Pekee sema amina. Lazima tupigane hapo. Na mimi natamani siku hizi mbili tuzitumie vizuri. Tuko pamoja. Najua.